Dr. Samuel Mtulu ni program manager wa shirika inaitwa United Help for Tanzania Children, yaani UHTC. Tuko hapa Tanga. Kazi yetu kubwa ni kuangalia maendeleo ya watoto kwa ujumla wao, kuanzia afya, elimu, makuzi na malezi. Ndio shughuli yetu kubwa kwa hapa Tanga. Hapa Tanga tunashughulika na kusapoti au tuseme tunaisaidia serikali katika kutibu watoto au kuboresha afya za watoto katika vituo vya afya vitatu: Mikanjuni, Pongwe na kule Amboni. Kwa hiyo tuko kwenye vituo vitatu, tunawasaidia dawa karibu milioni 2.2 kila mwezi za dawa za watoto za kuwatibu. Lakini pia tunashughulika na habari za tunasema watoto ambao wako kwenye umri chini ya 0 mpaka 8, yani tangu mimba mpaka miaka 8, kwenye malezi, makuzi na maendeleo yao ya awali. Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha serikali iweze kutimiza wajibu wake kwenye hilo eneo, kwa sababu miongozo mingi sana ipo ya serikali ya siku nyingi, lakini utekelezaji wake umekuwa ukienda, lakini sio mzuri sana. Maanake utafiti unaonyesha kwamba maendeleo na ya awali ya watoto kwenye ukuaji sahihi tuko kwenye asilimia 47 kitaifa na asilimia 46 na pointi kimkoa. Kwa maana hiyo ni kwamba pamoja na ile miongozo kuwepo na taratibu kuwepo na vitu vyote kuwepo, lakini bado tuko chini kwenye utekelezaji, kwa maana kwamba sisi sasa tunaingia hapo katikati kuisaidia serikali kwenye mpango ujumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ili tuweze kufikia makuzi ya timilifu kwa asilimia 100. Takwimu kuwa chini kuna sababu nyingi. Inawezekana ziko sahihi kwa maana ya kwamba zimechukuliwa kisahihi, inawezekana haziko sahihi, labda kuna takwimu hazikupatikana kiusahihi, lakini pia inawezekana tuko nyuma kiutekelezaji, ndio maana takwimu ziko chini. Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana vya kusababisha takwimu ziwe chini, lakini kwa sababu ni utafiti tunachukulia kwamba ziko chini kiutafiti, kwa sababu ni data ambazo ndio zilizochukuliwa. Kama kuna ambao kwa bahati mbaya au nini hawakuja, kwa bahati mbaya nyingi zilirekodiwa vibaya, lakini ndio utafiti unavyosema. Kwa hiyo tunachukulia ule utafiti unavyosema, na kwa sababu sio swala la kuandika tu na kuna nini, swala ambalo limefanyiwa utafiti, tunaamini kwamba ziko sahihi.
Sawa, nini kifanyike sasa?
Kifanyike hii kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inatakiwa kuanzia ngazi ya familia. Sasa bahati mbaya sana elimu hii inawezekana haijafika kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo mpaka ile elimu itakapofika kwenye ngazi ya familia zote ndipo tutakapoona matokeo mazuri. Kwa sasa hivi tumeanzia juu na tunakuja huku kwa viongozi na tunakuja huku kwa wafanyakazi, tunaanza kuwaelimisha. Lakini tunatakiwa tushuke chini kabisa mpaka familia ielewe, kwa sababu kwa vyovyote vile malezi yanaanzia kwenye ngazi ya familia. Familia ndio msingi wa malezi. Tukikosea pale kwenye familia tutakosea mpaka kule juu. Kwa hiyo tunaendelea sasa kuelimisha, tumeshatoka wilayani, tumekuja kwenye kata, tunakwenda kwenye shule, lakini tunataka jamii yote ifahamu, na ndio mpango wa serikali.
Sawa.
Athari ni nyingi sana, kuanzia kijamii, kiuchumi, hata kikazi, kiutendaji wa kawaida. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ameajiriwa kwenye nafasi fulani, lakini kumbe kule chini alishadumaa. Kwa hiyo nafasi yake ya kufanya maamuzi, anaweza kujikuta amefanya maamuzi ambayo sio, kutokana na nini? Tayari yeye hana uwezo mkubwa wa kupambanua mambo kutokana na kwamba alidumaa kule chini. Kuna pasenti ya udumavu kule chini. Sasa bahati mbaya sana pia vyombo vyetu au sisi hatujawa na uwezo wa kujua huyu makuzi yake kule chini alianzaje. Tunamchukulia hapa hapa. Tukimchukulia hapa juu, ukimpa nafasi, utekelezaji unakuwa duni. Lakini pia wanafunzi wetu kwenye vyuo vikuu unaweza kukuta kwamba hawapati ule upeo mkuu wa kuelewa. Kwa hiyo matokeo yake tunakuwa na wataalamu ambao tunamuita ni mtaalamu, lakini kuna mahali fulani anapwaya hajafika, kutokana na kwamba nini? Hakupata msingi wa ukuaji wa ubongo wake toka awali.